Siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 2022, ni siku ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ni hitimisho la wiki ya vijana kitaifa. Na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kata ya Mkolani, siku hii tumeona tufanye tukio moja la kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu alikuwa ni mdau mkubwa wa mazingira, na hata kwake Butiama pale alikuwa na mashamba pia ya miti na kilimo cha vitu mbalimbali. Kwa hiyo pia tumetumia fursa hii kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kupanda miti katika shule yetu mpya hii ya sekondari ya Kasese. Tumepanda miti kwenye maeneo mbalimbali. Yote hiyo ni kutoa shime kwa wananchi wote, kwanza kupenda mazingira na kuyatunza, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mazingira yanakuwa katika hali nzuri zaidi ili kwenda na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na tunaomba sana kwa wanafunzi wote pamoja na uongozi wa shule, kwa miti tuliyoipanda siku ya leo iangaliwe vizuri, ipate kuhudumiwa kama ni huduma umwagiliaji, lakini na kuhakikisha ile miti inakuwa vizuri zaidi ili kuleta sasa matokeo ambayo tunayatarajia ya kupendezesha mazingira, lakini na kusaidia kwenye hali zaidi ya tabia nchi.
Nyinyi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, nini ambacho mnajifunza kutoka kwa Mwalimu?
Kwanza tulijifunza kabisa Mwalimu alikuwa ni mtu anayechukia rushwa, lakini Mwalimu ni mtu aliyekuwa anataka sana taifa liende mbele tena kwa spidi. Ilifikia hatua Mwalimu akawa mkali, hata video anatoa adhabu kwenye mahakama, wanaofanya ufisadi wanapata mpaka na viboko. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukizwa sana na rushwa kutoka kwenye moyo wake, na ndiyo hiyo ambayo sisi vijana kama viongozi wa taifa tujao tunajifunza kwake kwamba lazima tuwe ni watu ambao tunaosimamia sana masuala yote ya fedha kwenye jamii ili tukwepe masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa pia ni adui wa haki. Kwa hiyo tumejifunza hilo kwa Mwalimu Nyerere. Lakini jingine kubwa ambalo kama tulilofanya leo, tulijifunza kwa Mwalimu Nyerere kwamba alikuwa ni mdau mkubwa wa mazingira, na ndio maana pia tumefanya hili kama uelewa wetu sasa tumeuleta kwenye jamii kwamba tumeelewa Nyerere alikuwa anayapenda na sisi tunaingia kutekeleza.
Siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha miaka 23 ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wiki hii tunatamatisha wiki ya vijana. Tumekuja kupanda miti katika shule hii ambapo tunakumbuka ambayo aliyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika miaka ile iliyopita katika uhai wake. Kwanza kabisa kwa siku hii ya leo sisi kama viongozi wa chipukizi pamoja na chipukizi wote tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo Mwalimu Julius Nyerere alikuwa akipinga au alikuwa hapendi ujinga, ambapo kwa siku hii ya leo tunaona tuko katika shule mpya ambayo itaanza kutumika mwakani, ambapo tunaenda kuondoa ujinga kwa maana ya kwamba wanafunzi watapata elimu, ina maana chipukizi wote watasoma na vijana pia. Kwa hiyo unaona kitu kimoja ambacho nimejifunza kwangu, kwanza kabisa nimependa kuanzishwa kwa shule hii ambapo tutaweza kupata elimu, lakini pia katika suala la upandaji miti ni sehemu pia ya mafanikio ambayo sisi vijana tunaenzi, ambapo tumepanda miti ambayo itakuwa inatunzwa na wanafunzi hawa na kuhakikisha kwamba inakuwa, kwa maana kwamba tumeweza kufanya vitu mbalimbali ambavyo sisi kama sisi tunaona vinafaa ambavyo tumeweza kujifunza.
Kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku hii ya leo tarehe 14 mwezi wa 10 99 ndipo alipofariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kipenzi sana cha watu na mhamasishaji katika upandaji wa miti ili kuleta uoto wa asili. Hatima yake sisi vizazi tulivyo navyo tunaendelea kuvikumbusha kuendelea kupanda miti na hatima yake uoto wa asili ulete mandhari safi katika taifa letu hili. Mwalimu Nyerere sisi ametufundisha kuwa na mshikamano, umoja ili kuleta maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo hata vijana hawa tulionao wanafunzi tunabidi kuwapa hamasa ili kuendelea na mshikamano ulioachwa na baba yetu wa taifa.
Shule hii ni mpya kama inavyoonekana. Sasa tulikuwa kwenye mchakato wa upandaji wa miti kuboresha mazingira, lakini tuwashukuru watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuona na kwa kujali mazingira, kwa sababu pia mazingira ndiyo afya. Tumefarijika kupata miti 45 kama ilivyoletwa.
Imepandwa na tutaendelea kuitunza na kuendelea kupanda nyingine, kwa sababu wanafunzi ili wajifunze wanahitaji pia afya, na afya ni hewa safi.
Kwa siku hii ya leo naweza nikazungumzia kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ndo baba yetu wa taifa. Kwa sisi wanafunzi katika siku hii ya leo tunaadhimisha siku hii kwa upandaji wa miti, na naweza nikasema kwamba miti katika shule yetu hii ina faida nyingi. Faida ya kwanza, kama sisi wanafunzi kuja kusoma tunahitaji mazingira mazuri, kwa mfano miti kwa ajili ya kutupatia hewa safi. Sisi kama wanafunzi tunaahidi ya kwamba tutailinda vizuri miti yetu, tutahakikisha inakuwa kwa ajili ya kuweza kuacha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba yetu wa taifa.
Nawashukuru sana kwa leo viongozi wa chama cha CCM kuja kutuongoza kupanda miti. Miti inatusaidia kupata hewa safi, vivuli na mvua kwa wingi. Nawashukuru sana, asante.
Miti oye! Sifu Mwenyekiti Nyaiki oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.